Karibu tena katika darasa la urembo asilia, na leo nazungumza na wewe dada mrembo, dada ambaye umechoka kutumia makemikali ambayo kimantiki yana athari katika ngozi zetu. Wengi tumeharibu ngozi kwa kutumia vipodozi vikali vyenye sumu, na mwisho wa siku tunahangaika na matatizo ya ngozi, saratani na kadhalika. Sasa kwa wewe ambaye unapenda kurudi katika vitu vya asili, basi nikwambie vitu vya asili vipo kwa matatizo au changamoto zote zinazohusu urembo. Yaani kitu chochote ambacho kinahusu urembo, vitu vya asili vipo pale kwa ajili yako. Sema tu ni namna ya kutambua kwamba hiki kitu kinatibu nini, kinasaidia nini katika ngozi yangu na urembo wangu. Sasa leo tunakuja kuangalia maajabu ya vitu viwili hapa ambavyo kwa wewe ambaye unapenda kung'arisha ngozi yako ing'ae, iwe nyororo na mvuto mzuri, na ukasema da, nimechoka kutumia makrimu ya kujichubua, kila nikitumia yananiunguza, nafanyaje? Ngozi inakuwa na rangi tatu, uso mmoja una rangi nne. Unataka rudi katika vitu vya asili. Sasa rudi katika vitu vya asili kwa kuanza na tiba hii hapa, uone maajabu ya limao pamoja na maziwa, namna gani ambavyo yanaweza yakatengeneza ngozi yako, kuirudisha ikawa sawa, kung'arisha, lakini kuifanya iwe nyororo sana sana sana. Vitu hivi hapa viwili vina utajiri mkubwa sana wa virutubisho, na virutubisho hivi ndiyo chakula kizuri sana kwa ajili ya ngozi yako. Ngozi inahitaji virutubisho ambavyo virutubisho hivi vitaisaidia ngozi yako iweze kukua vizuri na kuzifanya zile dead cells, I mean cells za ngozi yako ziwe imara na zisife haraka. Sasa tunaenda kuangalia namna ya kutumia maziwa na limao kwa ajili ya kung'arisha ngozi. Cha kufanya ni hivi: chukua maziwa fresh, haya haya fresh, iwe umekamua direct kutoka kwa ng'ombe au yale fresh ya dukani, lakini ni fresh. Chukua maziwa fresh upate hata robo lita hivi, weka katika kikombe. Ndani ya hiko kikombe cha hayo maziwa fresh kamulia maji ya limao vijiko vitatu. Vijiko vitatu vya maji ya limao vinatosha kabisa kuweka katika glasi moja ya maziwa freshi au kikombe kimoja cha chai cha hayo maziwa fresh. Mara baada ya kuweka humo, koroga kwanza kidogo ichanganyike. Ikishachanganyika, chukua asali. Asali inafahamika. Hapa vitu vyote ni vya asili. Chukua asali, asali yako ile weka vijiko viwili tu katika hiyo glasi ya huo mchanganyiko wako wa awali. Ukiweka vijiko viwili vya asali humo, koroga vizuri kabisa kuhakikisha kwamba asali imechanganyika vizuri na huo mchanganyiko wa maziwa pamoja na limao, maji ya limao. Baada ya kuchanganyika vizuri kabisa, hapo utakuwa tayari umeandaa tiba yako nzuri sana kwa ajili ya kulainisha ngozi, kung'alisha na kuifanya iwe nyororo. Jinsi ya kutumia ni rahisi mno mno mno. Unachota tu kidogo, yani unamimina huo mchanganyiko katika mkono wako, alafu unapaka kwa kusugua katika zile sehemu ambazo unazipenda zipate athari hiyo ya kung'aa, kuwa nyororo na kuwa laini. Unapaka tu kawaida, yani unamimina katika mkono, unasugua katika hayo maeneo, kama ni usoni ni usoni. Mara baada ya kusugua, basi endelea na mishemishe zako hadi pakauke, kaa kama nusu saa hivi. Baada ya nusu saa hilo, chemsha maji. Chemsha maji yawe ya vuguvugu. Yakiwa maji hayo ya vuguvugu, basi nawa uso wako vizuri kupitia maji hayo. Kama utapata sabuni zile za asili, basi tumia zile sabuni kwa ajili ya kunawia uso wako. Kama ukikosa, basi nawa tu hivi hivi, utakuwa umekamilisha zoezi lako. Zoezi hili hapo unaweza ukalifanya mara mbili kwa siku. Unaweza ukafanya asubuhi na jioni. Na hiyo ambayo imebakia, hiyo dawa ambayo imebakia, kwa sababu unachota tu kidogo, unamimina kidogo, unapaka, ukishaenea basi Hiyo ambayo imebakia unaihifadhi sehemu nzuri, haiwezi ikaharibika. Weka tu katika friji pale, haitaharibika. Hata kama haipo katika friji, weka katika mazingira ya kawaida, haitaharibika. Na hiyo hiyo unaweza ukatumia siku 3, 4, hata 5 kama unaitunza vizuri na unapaka sehemu chache. Kwa hiyo inapoisha, ndipo unaandaa nyingine kwa maelekezo hayo hapo ambayo nimeyaweka. Hii ni moja ya njia nzuri sana ya kung'arisha ngozi kwa wewe ambaye unahangaika kutumia makrimu makali ambayo yanaharibu ngozi yako, basi tumia vitu hivi vya asili, vitakusaidia saidia sana sana katika kuiweka sawa hiyo ngozi yako. Na uzuri wa njia hii hapa, kama una chunusi, unaweza ukajikuta baada ya siku kadhaa chunusi hizo zote zimeisha. Ni dozi ya siku 14 hadi 21 ndipo utaanza kuona au utaona matokeo mazuri ya tiba hii hapa. Vitu vya asili hatunaga matokeo ya haraka. Kwamba ni leo upake kesho tayari uwe huo utakuwa ni uongo. Vitu vya asili ni slow but sure, ni taratibu tu, lakini ni vya uhakika. Yaani ukipata ngozi yako, maana yake umepata ngozi original ambayo hata ukiacha kuyatumia hayo madude ngozi yako inabakia vile vile. Tofauti na madawa haya ya kemikali au haya madawa ya kujichubua. Siku ukiacha kuchubua, ukikosa hela kununua ile tube, basi ngozi inarudi kuwa black. Ukitumia vitu vya asili, hata ukiacha ngozi yako itabakia bado imara, nyororo, nzuri, kwa sababu imebadilika kiasili na sio kwa kulazimishwa na kemikali. Asante sana kunisikiliza. Msisahau kusubscribe katika chaneli hii hapa ili wa kwanza kuweza kupata makala zangu, lakini pia darasa la urembo asilia lipo WhatsApp. Kwa hiyo wewe ambaye unapenda kujifunza mengi au una jambo fulani linalohusu urembo unahitaji kupata ushauri au kutiba kwa vitu vya asili, namba zangu zipo, njoo WhatsApp utapewa utaratibu. Pale kuna malipo kidogo, utalipia huduma, lakini mwisho wa siku utaelimika, utajifunza na utapata uelewa mpana wa namna ya kuendesha urembo wako kupitia vitu vya asili ambavyo havina madhara kabisa wala kemikali ndani yake. Na ndio vitu vya msingi vya kuvifahamu, kwa sababu wote tunafahamu madhara ya vitu vya kemikali ambavyo kimantiki katika ngozi yetu vinakuwa na shida ndani yake. Asanteni sana sana sana. Usisahau kusubscribe, lakini pia niwatakie siku njema.